Cheza na mimi, sicheze na mtu mwingine. Leo ndio ile siku, yaani niko naenda out. Sijaipelekwa out, lakini leo bwana yangu amesema out lazima nipeleke. Kwanza shingai ati ananipeleka hiyo inaitwa nini? Kuifa. Kuifa. Ndakula nyama choma, ndakula kachumbari, alafu nini sijai kula hapo kwa hii nyumba tena. Ndakunywa wako tukwarana huko tusuri tusuri, tajienjoy. Sijui niseme nini yani, siliko poa. Hata akikuja kunipea na siendiko na pikipiki kwanza. Alisema tu atakomboa Uber. Hii mambo ya pikipiki tunaenda tunafika huko umechoka, yani hata kutansi hakuna. Na leo watu wanatansi. Hey. Mimi leo sitaki kwa pikipiki, Uber Uber. Alai, hey. Yaani vile tutafika huko, wacha mapenzi wewe. Wewe mwenyewe unakaanga tu hapo ukisema ati bwana ni maumbwa, ati wanaume sijui ni maumbwa, sijui wanaume ni mablangeti ile ya kitambo, ati sijui wanaume ni nini. Wangu, mimi nakasana tuna hiyo umbwa yangu. Usuri ya umbwa yangu ni mzuri, inumangi, inanipelekanga out, inanisungusha. Lakini siku ndapatako tu mtu amemgusa, utaniambia. Utaniambia kama amepatilika, akakuwa pusi, akapatilika ile blanketi ya kitambo, sasa amekuwa tufe. Wachana na huyo umbwa yangu, hiyo ni mzuri. Kila mtu na umbwa yake. Hiyo umbwa yangu ni mzuri. We, yaani leo ni kusema kulala, kulala, kukumalo, wali kukumalo. Tutakumalo, sijui tutakumalo tukiwa wapi sasa hii maneno. Hey, mapenzi ni kama safari na yangu isiang'onanga. Kuna siku mbili muhimu, ya kupendwa na ya kuwachwa. Yangu ya kupendwa nishaijua, poto ya kuwacha toka kwenye ndoa, mtagombana sana. Iyo umbwa yangu inanipenda, nachiangalia kwa kioo, kwa kioo, kwa kioo, nachiangalia kwa oh, eh. Afadhali umbwa yangu. Hiyo umbwa yangu iko sawa sana. Hiyo umbwa yangu na hiyo mnasema ati blanketi za kitambo. Hiyo ndio umbwa nataka. Umbwa yako kama ikuumi, kaa nayo polepole. Wacha kusema tu umbwa. Unasema umbwa na huku unaenda kukasana nao na wachukua. So utafute pusi pasi yenye inakaa kwa nyumba polepole isunguki nje. Sisi tunajua maumbwa inasungukanga. So kama mimi napenda hiyo umbwa. Mimi sitaki pusi inashinda kwa nyumba tiki nisumbua. Mnikome. We bwana. Yaani leo vile niko hata sijui kama shetani atanikubali kwa hii dunia. Yaani nakupiga tu tansi mpaka asubuhi nikikumalo nikikuchanga kulala. Wachamani we. Hii maisha itakangi makasiriko. Hii maisha inataka tu vitu polepole. Ufanye tu vitu zako polepole. Alafu ufanye tu vitu polepole alafu uone vile maisha inakupeleka. Hapana na haraka. Maisha yatakangi haraka. Unasema kwanza aliniambia kwa tena vacation nyingine nitaenda Nakuru. Akamwambia siku yende yako Nakuru. Mama kwa liki Nakuru. Ni Mungu tu atachua hiyo yote. Wacha tu ni nyama. Yaani sitaki kwa niseme. Majirani wasikie juu najuanga hao mama kwa hii plot. Wakisikia yako tu inawauma. Nani hao walisemanga ati wanaume wote ni maumbwa. Lakini wakisikia napelekwa out, anza kusema tu ulipata. Mimi sikupata. Hiyo ni umbwa yangu tu, kuna vile tu na maintain hiyo umbwa yangu mpaka tumesikizana, hatuna mambo mingi. Weka saku, weka ta ku maintain ka umbwa kako. Ukuje tuambie tu umbwa umbwa. Mbona wanasema ni umbwa? Usifuate kwa umbwa yangu, achana tuna umbwa ya umbwa yangu. Mimi napenda huyo bwana yangu tu sana. Mtu kukupeleka out kuifa. Na nasikianga tu kuifa ni ya masomo. Lakini tu atanipeleka hiyo kuifa, tupige sherehe, tupige sherehe, tupige yani mpaka tu yani watatutambua silaliko. Kesho ndakuja tukulala mapema, ndaamkia huku hivi nikuje nioge vizuri na nilale. Acha tu niende tuonane ni watu. Hey, itulie ni ngumu bane.